Katika video hii tutakwenda kuangalia misingi mitatu ya kuzingatia wakati unatafuta mafanikio. Kumbuka, huwezi kujenga nyumba bila msingi. Unapohitaji kujenga nyumba ni lazima utakuwa na msingi. Sasa leo tutakwenda kuangalia misingi mikuu mitatu ya kuzingatia wakati unatafuta mafanikio. Msingi wa kwanza, nidhamu. Katika nidhamu kuna vitu vikubwa vitatu vya kuangalia, au kuna aina tatu za nidhamu za kuangalia. Moja, kuna nidhamu ya pesa, kuna nidhamu binafsi na kuna nidhamu ya muda. Yaani nidhamu ya muda ni lazima utumie muda wako kwa yale mambo yenye tija, usitumie muda wako kwa mambo yasiyokuwa na faida. Lakini nidhamu ya pesa, lazima ujue jinsi ya kuzitafuta pesa, jinsi ya kuzisave na jinsi ya kuzitumia. Lakini pia kwenye suala la nidhamu binafsi, ni lazima uwe na nidhamu kwa kila shughuli unayofanya. Uifanye kwa juhudi na maarifa ya hali ya juu bila kusukumwa wala kupelekeshwa na mtu yoyote ule. Lazima wewe mwenyewe uwe na nidhamu ya kufanya kazi kwa bidii. Msingi mkuu wa pili wa kuangalia, uadilifu. Uadilifu, hapa tutaona jinsi ya kutafuta mafanikio bila kuathiri watu wengine, bila kuumiza watu wengine. Yaani unapopambana kuyatafuta mafanikio, usifanye wengine wabaki bila kitu, au usifanye wengine wakawa, yani wakaumia kutokana na kutafuta kwako mafanikio. Tafuta mafanikio huku ukiendelea kuwainua wengine. Si kwamba unataka upande mlima, wale ambao wanakuja nyuma yako wadondoshe mawe ili warudi nyuma. Hapana. Huo sio msingi wa mafanikio. Mafanikio yanahitaji unapopanda, uhakikishe na wewe angalau unakokota hata watu watano, sita, ili na wao waweze kuinuka pamoja na wewe. Kwa kweli kama hutaki kuwainua watu, hutapata mafanikio na wewe utakuwa hujafuata misingi ya mafanikio. Kitu cha tatu, kujituma. Kujituma ndio kitu cha msingi. Unapojituma au unapojituma yani kutoka moyoni kwamba nahitaji kutafuta mafanikio, utakuwa na kiu na utakuwa na hamu, utakuwa na motisha hali ya juu ya kutafuta mafanikio. Lakini kama hujitumi itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Hiyo ndio misingi mikuu mitatu ya mafanikio. Ifanyie kazi ili uweze kufanikiwa.